Tugiye gutandukana twabamenyesheje yuko tuzaza.
Kabla yetu kuachana, sisi tuliambia kwamba tutakuja hapa Bukavu.
Twari kumwe n'abantu benshi bavuye hirya no hino, nabo batanze intasho, nimuzakire.
Tuko pamoja na watu mingi kutoka ngambo na ngambo, walitupa salama, mchukue zile salamu.
Abo ni bene so.
Ni wenzetu.
Ndagira ngo nshime muri uyu mwanya,
Naona bora kabla yote nishukuru kwa hii muda.
Ni bwo bwa mbere nsengera Cyayi.
Ni mara kwanza mimi kuombea hapa kanisani Chai.
Naturaga numva kuva kera bagiye bavuga cyane Cyayi.
Tangu zamani sisi nilikuwa nasikia wanasema sana Chai,
Ndagira ngo CEPAC y'i Bukavu twari tuzi Cyayi cyane,
na nadhani ya kwamba CEPAC ya Bukavu tulikuwa tunazua sana Chai Chai.
kuko bagiye bavuga n'abayobozi babo ukuntu bakora n'imirimo bakora.
Walisema hata viongozi wa huku na kazi ambazo wanafanya.
Umusaza wanyu wabasize ni we twari twumvaga.
Yule mzee ambaye ametoweka ndiye tulikuwa tunasikia sana.
Nyuma yaho naje kumenya umushumba duhuriye kuri Sentinelle, Uvira Kasenga.
Anasema kwamba amebahatika kumjua mchungaji hapa, tulikutania naye Sange Uvira.
Kasenga Uvira.
Kasenga Uvira.
Iyo Sentinelle nabonye ari we wari usa n'uyihagarariye cyane,
Yaani maanake alikuwa yeye ndio kiongozi wa huko.
numva baramuvuze.
Nikasikia banamsema.
Kandi bavuga ko ari we uyoboye itorero cyangwa paruwasi ya Cyayi.
Yaani alisema wanasema wanatambua jina yake, wakasema kwamba yeye ndiye anaongoza Chai.
Nyuma yaho naje kumva umuntu witwa Jotamu Muhizi,
Baadaye pia akasikia Jotamu Muhizi,
ni we wakuvuze cyane,
naye pia alisema sana juu ya mchungaji.
iwe yarakuvuze avuga na madamu wawe uburyo mubakira no mu rugo.
Yeye alimsema sana juu ya mchungaji, akasema pia na madama jinsi wanapokea wageni nyumbani kwao.
Iby'ukuri twumvise tubakunze kandi turanezerwa cyane.
Ile sasa iliacha mchungaji anasikia anapenda mchungaji mwenzake sana.
Ikindi cya kabiri, turashimira nk'umushumba ndetse n'itorero rya Cyayi
Tunashukuru mchungaji pia kanisa mzima la Chai,
mu buryo mwafashe bariya babyeyi b'i Kabera.
jinsi mulilinda na kuchunga au wazazi ambao walitoka Kabera.
I Kabera nanje jewe sinabaye Kabera, ariko nabaye aho Musabwa ari yarayoboye Bibogobogo.
Yaani yeye hakuweza kuishi Kabera, lakini alikuwa pamoja na Musabwa penye alikuwa anaongoza.
Urabona Bibogobogo na Kabera ni ahantu hari hegeranye cyane.
Fasi ambapo wanaita Bibogobogo na Kabera ni fasi karibu sana.
Ababyeyi baje bahungiye mu Rwanda,
Wazazi walipokimbilia Rwanda, wale wa mama
wa mama, bahungiye mu Rwanda, twagize amahirwe ADEPR ija kubasanganira, irabakira, ibajana ahantu bita Igitarama.
imebahatika ADEPR ikawakubali, ikaenda kuwachukua ikawapeleka fasi moja wanaita Kitarama.
Ni abantu bari bapfushije abasaza, abayobozi babo n'ababyeyi babo.
Walikuwa na huzuni nyingi, walikuwa wamekosa watu mingi, wazazi, mabwana pia walikuwa wamekosa watu mingi.
Tugira amahirwe rero ADEPR irabafata, irabubakira, ibaba hafi, ibaha ahantu hatura. Kandi mu Rwanda kubona ahantu ipariseri uturamo ntibiba byoroshye, ariko yabagiriye neza, irabakira, imfubyi arazihuza, barazihuza, abapfakazi barabahuza, baba hamwe.
Nasema kwamba ADEPR imetenda mema sana, wale wajane pia yatima imewapokea ikawajenga manyumba zao. Tena kupata parcel Rwanda iko kitu kigumu sana, lakini ADEPR imetenda mema sana.
Icyo nshimira hano,
Ninachoshukuru hapa sana,
nyuma yaho bamaze guturiza neza, bamaze gusa n'abaruhutse mu bibazo,
kinachoshukuru hapa ni baada ya kupumzika,
babonye uburyo mubakira hano,
Baliona gisi hapa mnawapokea mzuri,
Baraza cya gitaramo cy'Ikabera kirimuka kiza hano.
Alafu kama representation ya Kabera
Igitaramo cy'Ikabera cyarimutse kiza hano iwanyu.
Ile mikutano ya Kabera ilihama ikaja hapa.
Aho rero ndabashimiye cyane.
Nimewashukuru sana kwa hiyo.
Ndabashimiye mwese, mwarakoze, Imana ibahe umugisha. Ababa hafi bampa amashyi cyane bakabashimira kandi mu buryo buhagije.
Nawashukuru sana, Mungu awape mema, wawapigie makofi sana.
Mwabaye itorero rya rindi ryakira abapfakazi rikakira n'imfubyi.
Nyinyi ni kanisa mzuri ambalo lilipokea yatima na wajane.
Baravuze ngo Yesu ni we se w'imfubyi akongera akaba umugabo w'abapfakazi.
Yaani Yesu ndiye baba wa yatima na ni bwana wa Yesu ni Bwana wa wajane, pia ni baba wa yatima.
Aho rero byaratunejeje cyane.
Hiyo imefurahisha sisi sana.
Burya harimwo na mushiki wanje tuvukana mu nda.
Iko ndani na dada yangu ambayo tulizaliwa tumbo moja.
Ejo bundi tumuhamagaye mu muryango,
Tulipomuita mfamilia muzima,
turamubwira ngo: "Ese niki twagufasha? Tugufashe imyenda tuyigufashe."
Familia tulimuita tukamuuliza, tukusaidie nini? Tukupe mavazi au tukupe nini?
Arambwira ngo afite imyenda ngo hafi 8 mu nzu ibitse ataradodesha, yayihawe n'abantu bahari.
Akasema natosheka na nguo, ana nguo zaidi ya 8 ambazo anaweka hajatumia, pia amepewa na watu wa hapa.
Ibyo bikorwa mwakoze, Imana ibongerera imigisha kandi cyane.
Ile matendo ambayo mmetenda, Mungu awabariki tena na awabariki na zaidi na zaidi.
Twebwe ntitwabona icyo tubahemba.
Hatuna cha kuwapa kama mapokezi.
Ibyantangaje rero, Musabwa aje, Pasiteri Musabwa,
Kilichonishangaza sana kuona Pastor Musabwa alipokuja,
twari kumwe na Mariko, turamubaza ngo: "Ese ubahe?
Tulikuwa pamoja na Marko, tukamuuliza wewe unaishi wapi?
Utuye he?"
Unaishi wapi?
Ati: "Jewe nageze Cyayi baranakira neza, n'ubu mfite inzu yanjye."
Akasema mimi nilifika Chai wakanipokea mzuri, hata hivi niko na nyumba yangu.
Ati: "Mfite inzu yanjye," kandi ni umuntu wabyaye cyane.
Tena ni mtu ambaye alibahatika na kuzaa sana.
Naraye ngezeyo nsanga amashambure ni menshi, ati: "Turakwiriwe n'abana bose iby'ukuri." Ati: "Nta na kimwe tubuze hano, ikintu mwakoze twavuga iki kugira ngo tukigaragaze ku Mana? Twebwe ntacyo twashobora."
Yeye anasema kwamba amemvizitia akakutana nyumba inaenea, mashambre zinaenea watoto yote, akasema hatuna la kusema ila kumshukuru Mungu peke yake.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki sana.
Ndagira ngo ndagenda buhoro cyane, izi sinifuza ko mba ikibwiriza cyane, ariko ndashaka ngo mbe nk'umwarimu, munihanganire.
Anasema nitatembea kwa utaratibu, sipende kuhubiri sana, lakini nitakuwa kama mwalimu, nitafundisha.
Ndagira ngo mvuge hejuru y'ububyutse.
Napenda niseme juu ya uamsho.
Ubu ngiye kuvuga, ntabwo bikiri cyayi gusa, ahubwo tugiye kuvuga igiterane cyacu.
Yaani aende kusema chai peke yake, yaani ni mkutano yetu anaenda kuambia
Reka mu buryo bw'ububyutse,
kuhusu uamsho.
Dusanga ububyutse bufite amashiga atatu.
Yaani uamsho iko na pilier tatu.
Amashiga siyiwe nile mafiga.
Mafiga maana yake pilier wala mafiga tatu.
Amashiga atatu.
Pilier iko na nani, uamsho iko na mafiga tatu.
Ishiga rya mbere ryo mu bubyutse
Figa la kwanza la uamsho
ni ugusenga
ni kuomba Na kutubu.
no kwihana. Ryo ni rimwe.
Hiyo ni moja.
Gusenga no kwihana.
Kuomba na kutubu.
Iryo shiga rirakomeye mu buryo bw'ububyutse.
Ile figa iko kubwa sana kwa uamsho,
Kandi uryubashe neza ryakwinjiza mu bubyutse neza.
Ile ukiijenga mzuri itakuingiza ndani ya uamsho mzuri.
Hari irindi shiga rya kabiri.
Kuna figa la pili.
Ni ugusoma ibyanditswe byera by'ijambo ry'Imana.
Kusoma maandiko matakatifu, yaani neno la Mungu.
Gusoma Bibiliya neza, ijambo ry'Imana rikakwinjiramo, ukaba hafi, ukamenya neza ibisoma ibyanditswe byera.
Kusoma mzuri Biblia na maandiko matakatifu ikahamia ndani yako.
Irindi shiga
Figa ya tatu
ni ubuhamya, ni ubuhamya.
Témoignage, ushuhuda.
Ubuhamya ni ikintu gikomeye cyane mu buryo bw'umukirisitu.
Ushuhuda ni kitu cha nguvu sana kwa uamsho.
Iyo mvuga ikintu kitaravuzwe ejo, byenda byabaga cyoroshye cyane.
Ningesema kitu ambacho hatukusema jana kingekuwa kepesi sana.
Ndashimira umushumba nawe mu nyigisho yinjizemo ikintu cyitwa ubuhamya.
Namshukuru mchungaji, naye kufundisha kwake aliingiza ndani ushuhuda.
Iyo uzanye ubuhamya, birazana mu buryo bw'ububyutse
Kama unashuhudia, vinaingia ndani ya uamsho,
muri ba bandi bacishije buke,
wale ambao ni wa mpya,
barya bafite intege nke,
wale ambao hawana nguvu,
hejuru y'ububyutse urabafasha cyane.
yaani unawasaidia sana kwa uamsho.
Hejuru y'ubuhamya urabafasha mu rugendo rwose bafite.
Tunasema kwamba kama unatoa ushuhuda, wale ambao ni wa mpya wala hawana nguvu, inasaidia wenyewe kukomara.
Ndagira ngo mbagerere mu buryo ububyutse natwe bwabaye mu Rwanda.
Napenda kuambia jinsi ushuhuda imeingia Rwanda.
Uwamusho.
Uamsho, yani jinsi uamsho imeingia Rwanda.
Mu 2008
2008
twari ni cyo gihe na bambaye umushumba bansengera mu 2004.
Yani nimeombewa mwaka 2004 kwa Reverend.
Noneho nja mu itorero ry'ubukene cyane,
Nikaingia mkanisa ambayo iko dhaifu sana.
nsanga itorero rifite ubukene bwinshi.
Kakutana kanisa liko dhaifu sana.
Habaye igitekerezo,
Ukakuwa wazo,
ibo ntibari bubatse,
walikuwa hawajajenga bado.
ni abantu bari basa n'aho bahunze, barahungiye mu ishyamba, hanyuma bagaruka, bagenda bagaruka.
Ni watu ambao walikuwa wamekimbilia porini, sasa walikuwa wanarudia polepole.
Ile wakati wa vita.
Ni wakati ambayo imepita, ni zamani.
Noneho ikintu natekereje,
Kitu ambacho nimewazia, nimelala,
nararyamye, numva umutima wanje ujanye mu bintu by'amasengesho,
nikasikia moyoni mwangu kuna ingia kuomba.
mbona sinshoboye abadiyakoni dukorana,
Nikaona mashemasi siwawezi kabisa.
mbona sinshoboye abakuru b'itorero bambaye ko dukorana,
Akaona wazee wa kanisa hawawezi,
simbashoboye,
yaani yeye hawawezi kabisa.
mbona ari ngombwa ko dusenga.
Akaona bora aingize kipindi cha maombi sana.
Nahamagaye groupe Abera,
Akaita grupu ya Bera.
nari ntuye ahantu mu Kinigi ruguru mu ishyamba cyane.
Yeye alikuwa anaishi fasi karibu na pori wanaita Kinigi.
Mpamagara abandi banyamasengesho bavuye i Kigali,
Akaita waombaji wengine ambao wanatoka Kigali, grupe tatu.
amagurupe atatu. Baraje turasenga, tumara iminsi 3.
Walikuja wakaomba kipindi cha siku 3.
Nta kintu twari twizeye, twari twarabuze amabati asakara.
Hakuna tumaini lolote ambalo walikuwa nalo, jua alikuwa amekosa hata manjanja ya kujenga nyumba ya kanisa.
Imvura yaragwaga tukanyagira,
Wakati mvua ilikuwa inanyesha, inawanyeshea mkanisa.
ariko amasengesho ni meza cyane. Haleluya!
Lakini maombi ni mema sana.
Amasengesho atera ububyutse. Uwo mwanya twarasenze,
Maombi inaleta uamsho. Hiyo kipindi tuliomba, tukaomba.
turasenga,
Ndiyo, saidie. Mungu bariki sana.
Okay. Turasenga n'abo bantu,
Tuliomba na hao watu,
cyane cyane groupe Abera yari ikunzwe kuko bari barazanye n'umubyeyi Mariyamu amaze we kurangiza.
Bayifitiye inyota cyane.
Sana sana ile grupe ya Abela watu walikuwa na kiu sana, sababu wamekuwa pamoja na Mama Mariamu mbele hajamaliza safari yake.
Turahura rero turasenga.
Na tulikutana na tukaomba Mungu.
Iyo minsi 3.
Na tulimaliza siku 3.
Barataha.
Tukaenda nyumbani.
Batashe rero iby'Imana izikora ni igitangaza.
Tulipoenda rudia nyumbani, sasa muone jinsi Mungu anatenda maisha.
Hari igihe amasengesho atahita akorera aho ngaho.
Kuna wakati maombi haiwezi kutenda miujiza hapo hapo,
Ariko nyuma haje kugaragara ibintu bigaragara ko ya masengesho yagize icyo yakoze.
Lakini nyuma siku kidogo uliopatikana madhihirisho, maombi kadhihirisha mambo ambayo imetokea.
Nyuma yaho twaje guhabwa amabati
Nyuma pale tukapewa manjanja na waaskari.
n'abasirikare Sinzi uburyo n'abagendereye gusa ndababwira nti ikibazo dufite ikibazo ko turanyagirwa turi hanze, ariko ndababwira, ariko kuko hari ijwi Imana yari yavuze ngo ngiye gusakara.
Nilipotembea kidogo nikawasiliana nao nikawazungumza kidogo, eti angalia, tunaanza nyeshewa nje, hatuna hata nyumba. Sababu ni neno ambalo Mungu amekuwa alisema mbele ya wakati.
Ijambo ry'Imana nirivuga hano,
Kama neno la Mungu likinenwa hapa, ikiwa ni ndani ya Biblia, ikiwa ni unabii, na uandike uandike ukate mstari.
ari iryo muri Bibiliya, ari abahanura, uzuhita wandika ahantu iyo wumvise bavuga ijambo rikomeye Imana igiye gukora, uze uryandika.
Ikiwa unasikia wameeleza neno ambalo ni neno kubwa sana ambalo Mungu atatenda, uandike yale.
Ndagenda ndababwira rero, uje kumva numva barambwiye ngo twebwe turasakara, turaguha amabati makeya, ayandi uzayashaka.
Kidogo tu nikasikia wameniambia eti sisi tuna uwezo wa kuwapatia mabati kidogo na utaezeka na kisha yanayobaki utaenda nayo.
Kubera rya jambo nicaranye Imana yavuze.
Sababu nilikuwa nimechunga lile neno ambalo Mungu amesema.
Nagiye kwa padiri.
Mimi nilienda kwa padri.
Kwa padiri ndamubwira ngo umpa amabati.
Nikaambia padri eti nipatie mabati.
Padiri arambaza ngo ese uri uwahe?
Padri akaniuliza eti wewe ni wa wapi?
Uri uwo muri irihe torero?
Eti wewe ni wa kanisa gani?
Uri uwo muri kiliziya yihe?
Eske uko ndani ya eklesia ya wapi?
Ndamubwira ngo ni umupentekote wa ADEPR.
Mimi nikamwambia ni Mpentekoste wa ADP.
Nagiye kubona ni umuzungu.
Na alikuwa mzungu.
Nagiye kubona mbona umusatsi urazamutse.
Mimi nikaona nywele zake zimesimama kabisa.
Ati jewe sinza mfasha, sinafasha, abo ni abasedwa, mugende muje muri Swede.
Akasema ya kwamba sisi hatusaidie wale ni wasedwa, mwende kule Sweden.
Aranyirukana.
Akanifukuza.
Ndataha.
Mimi nikarejea nyumbani.
Ngo ngere muhira mu rusengero aho nari ndyamye,
Nilipowasili nyumbani kwenye nilikuwa nalala kabla ndani ya kanisa,
nyuma yaho numva ibitekerezo umutima urambwira subira kwa padiri mu gitondo.
nikasikia tena sauti ndani ya moyo wangu, zamiri ninaniambia eti rudia kwa padri tena asubuhi.
Naraje ndagonga.
Nikaenda nikagonga.
Ati umuntu uri ku muzamu.
Akaambia yule garde mwenyewe alikuwa pale, yule garde akafungua mlango,
Wa muzamu arakingura. Abonye ari jewe kandi nari mpareje.
akaniona ni mimi tena ambaye nilikuwa hapo jana.
Agera aramubwira.
Akamweleza.
Padiri yaje arakaye noneho bikomeye.
Padri alipoelezwa kama ni mimi, akaja na kisirani cha kababa,
Arambwira ngo icyo ushakaho ni igiki?
akaniuliza eti wewe unataka nini kwangu?
Ndamubwira ngo numvise ko uri umuntu mwiza uzi utanga amabati.
Na nikamweleza kama mimi nilisikia kwamba wewe uko mtu mwema na unapana mabati.
Kandi mfite insengero ebyiri zose zidasakaye, imvura iratunyagira, untabare rwose.
Nikamwambia eti tuna makanisa mawili ambayo hatujatia mabati na tuko tunanyeshewa, hatuna mabati.
Wa musatsi wari wazamutse,
Zile nywele zilikuwa zimeanguka.
mbona atangiye n'amaso atangiye kundeba.
Yake yakaanza kuniangalia,
Aravuga ngo se ni iki harya?
akaniuliza eti unasema nini?
Ndabimubwira kandi.
Nikaongeza nikamweleza.
Aravuga ngo none wifuza angahe?
Akaniuliza sasa, wewe unatamani manjanja ngapi?
Ndayamubwiye.
Mimi nikamweleza hesabu.
Ati genda usanzanire ikashe yawe,
Akaniambia eti ulete muhuri yako, ulete na pastor, ulete na washemasi wawili.
uzane na pasitori umwe, uzane n'abadiyakoni babiri. Narihuse cyane,
Mimi nilikimbia mbio mbio,
natangiye gushima Imana, ndavuga ngo wansubije.
nikaanza kushukuru Mungu, nikasema Mungu umenijibia.
Imana izi gusubiza.
Mungu anajua kujibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imana izi gusubiza.
Bwana anajua kujibu maswali ya mtu.
Ndagenda ndabahamagara mu gitondo, tuzinduka kare kare cyane.
Mimi niliwahi nikawaita asubuhi sana, tukaenda asubuhi mapambazuko.
Yagiye gukingura aransanga,
Kama nitaka kufungua mlango alikuta sisi tumewasili.
yazanye urupapuro,
Nikaleta barua.
ati kubitaho kashe,
Akaniambia eti tia muhuri.
ndayikubise.
Nikatia muhuri.
Ati zana ikarita y'uko uri umushumba,
Akaniuliza leta kitambulisho chako kama wewe ni mchungaji.
ndakimuhaye.
Mimi nikampatia kitambulisho.
Ngo arangize ngo anasubiyeyo,
Akarejea nyuma.
ageze niko kuzana amafaranga,
Wakati aliingia ndani kwa kuja akaleta pesa.
ati ndayaguhaye, ugende usakare,
Akasema mimi nakupa pesa, uende uezeke kanisa na uende ushukuru huo Mungu wako.
wongere ushime Imana yawe. Imana niyo gushima, Imana niyo guhabwa icyubahiro.
Bwana ni wa kusifiwa. Bwana ni wa kupewa sifa.
Haleluya!
Haleluya.
Izi gukora iyo ikurikiye neza amasengesho mwasenze.
Mungu anatenda miujiza kama wewe unaomba kwa imani.
Kubera icyo giterane,
Na sababu ya ile mkutano
icyo giterane cy'ikabere ntabwo cyasakaye urusengero gusa,
na haikuwezeka kanisa tu,
ahubwo cyaduhaye uburyo bwo gusenga, bwo kwegera Imana.
na hiyo mkutano ilitupatia hata nguvu za kumsogelea Mungu na kuzidi kuomba Mungu.
Hari ijwi ryavuze muri icyo giterane,
Kuna kitu ambacho kimefanyika sababu ya ile mkutano.
ijwi ryarumvikana,
Sauti imesikilika.
Imana iraganira,
Mungu akazungumza.
iravuga ngo kuva uyu munsi wa none mbanye nawe,
Mungu akasema tangia leo mimi ninakaa pamoja nawe na nimesikia hata maombi yenu, na mimi ninataka kutumika pamoja na ninyi.
kandi numvise amasengesho yanyu, ngiye gukorana nawe. Turaza rero turakora ibintu byose twakora.
Na tukaanza kutumika tukawezeka.
Nyuma itorero ryacu iyo babonye uzi gukora cyane
Na nyuma kama kanisa letu linaona huko mtu wa bidii unajua kutumika,
bahita bakwimura, bahise baza baranimura maze gusakara,
wakaona mimi nimemaliza kuwezeka, wakapita wananitoa pale, wakanituma fasi nyingine.
banjana ahantu bita mu Ijenda,
Wakanibeba fasi inayoitwa Mwijenda.
ni hafi y'Igisenyi, karibu na Gisenyi.
Ni karibu ya Kisenyi.
Tugeze mu Ijenda nanone nasanze abadiyakoni baho bakomeye, babandi b'itorero rya kera
Kama niliwasili Mwijenda, nikakutana washemasi wa pale, ni wale watu wa zamani wa zamani wa kanisa la zamani.
narababwiraga ngo twiyirize,
Na nilikuwa nikiwaambia eti tufanye mafungo, na walikuwa watu ambao wamekuwa wa makamo.
bari abagabo bakuru cyane, twiyirize dusenge iminsi 3.
Nilikuwa nikiwaambia tutafunga siku 3.
Ariko nibo barambwiye ngo twebwe duherutse kwiyiriza igihe cy'abasedwa,
Wakanieleza eti sisi tulifanya mafungo wakati wa Wasedwa.
ati nta kundi kwirirwa kwiyiriza ntacyo bivuze,
Asema sisi hakuna namna ingine ya kufanya mafungo tena.
none nawe waje mu musedosi.
Je, wewe nao umekuja huko kusedwa?
Numva rero ikibazo ngo ndavuga,
Nikajisikia nimekuwa swali.
nongeye kwegera ya Mana kandi
Nikamsogelea ule Mungu tena.
ureke tugire ubucuti n'Imana,
Acheni sasa tuwe marafiki ya Mungu.
ubucuti bwacu bube n'Imana.
Urafiki wetu wache tuambatane na Mungu.
Nongeye guhamagara kandi Abanyakabere,
Na nikaita wale wajane wa Kabera tena,
nongera guhamagara abanyamasengesho b'i Kigali,
nikaita wale waombaji wa Kigali.
ya magurupe atatu,
Ya ilikuwa magrupe 3, wakaja tukaomba siku na siku 3.
baraza barasenga iminsi 3 Nasanze urusengero rumwe ari rutoya, abakirisitu bakomeje kuba benshi.
Na kulikuwa kanisa kidogo sana na Wakristo wakazidi kuongezeka.
Ntekereza kwinjiza urundi rusengero kugira ngo uyu mutwe ugasa n'ukumanuka.
Na nikamata mawazo ya kupanua kanisa.
Aho ni ho nabonye Imana ko igitangaza.
Na hapo hapo nikaona sasa ishara za Mungu.
Tukiri muri icyo giterane,
Na tulikuwa tungali katika mkutano huo.
hahagurutse umwana tugiye gutaha,
Tulikuwa tumemaliza mkutano tunataka tawanyika.
numva umwana hariya yarahagurutse
Nikasikia mtoto mmoja amesimama kama kule, akaanza unabii.
arahanura, ati mwumva reka mbabwire,
Akatabiri akasema, mwache niwaambie.
ati ndi kumwe nawe,
Akasema mimi Mungu anasema niko pamoja na ninyi.
kuva uyu munsi ndi kumwe nawe,
Tangu leo niko pamoja na ninyi.
icyongeyeho ngiye kugaragara muri mwebwe.
Na tena mimi nataka kujifunua katikati yenu.
Aricaye.
Akaikala.
Umushumba wari twari kumwe n'urwego
Mchungaji ambaye alikuwa ndiye mchungaji mkuu regional tulikuwa naye,
regional aravuga ati sawa, nimurekere aho ngaho.
na akasema basi tunasikia mubaka.
Agihaguruka kujya kugira ngo arangize,
Wakati alitasimama na kuanza mkutano,
ahagurutse undi mwana nawe avuze amagambo.
mwingine mtoto akasimama mahali kule
Iravuga ngo kuva uyu munsi aya masengesho azakomeze mu nteko zose z'u Rwanda,
na akatabiri naye akasema, tangu leo haya maombi na mikutano ambayo mnafanya ienee Rwanda yote.
ngo kandi ngiye kuyohereza no hanze.
Akasema ya kwamba hii mikutano nitaituma hata na nchi za nje.
Uriya arabizi twari kumwe.
Nikiwaza ndugu anajua tulikuwa pamoja naye.
Noneho turataha.
Tukaachana tukatawanyika.
Ataricara aravuga ngo numvise muri mwebwe ntabwo umuntu wabyakiriye,
Na bado hajakaa. Akasimama tena asema, nimesikia kwamba hamkupokea mambo hayo kabisa.
ngiye gutwara abantu babiri nonaha, abageni babiri,
Mimi ninataka kuhamisha watu wawili watoe waende,
kugira ngo mumenye ko ari jewe ubivuze,
na watakufa, na nyinyi mtajua kwamba ni mimi nimesema,
kugira ngo mumenye ibyo navuze yuko ari byo.
na mjue kwamba yale ninayosema kama ni kweli.
Ararangiza ngo amen.
Na akaacha tu akasema amen.
Turarangije, hanyuma turahagurutse.
Na tukaachana, tukaagana, tukaenda.
Kurya turi gusuhuzanya,
Na wakati tulipoagana na tunaanza salimiana,
hasohotse umwana wa mwarimu agiye ku muhanda.
na kukatokea mtoto wa mwalimu akashuka kwenye barabara.
Ageze ku muhanda imodoka iramukubise.
Wakati alipofika barabarani, gari kampiga akakufa.
Turamanuka tujya kumureba,
Wakati tulienda eti tumwangalie, na tukakamata gari kamubeba Ruhengeri.
dufashe imodoka imujyanye mu Ruhengeri. Igihe tukiri kuvuga,
Na wakati tulikuwa pale,
undi mwana yavuye aho nawe ashimira mama wiwe ngo agere mu rugo, afashe amashanyarazi aramukubise.
na mtoto mwingine akashuka, alipofika kwa mama yake akakamata singa za moto nazo kamkamata akafa.
Babirarangije ba bageni babiri Imana yawe.
Wale watu wawili ambao Mungu amenena nao wakakufa.
Nuko UBUBYUTSE bwatangiye.
Na ni hivyo uamsho ulianza.
Hanyuma ibiterane biraba mu nyuma,
Na nyuma mikutano iliongezeka ongezeka, iliongezeka, iliongeza.
mu ndeko turakomeza turakomeza, ngo buke mu 2015
Kwa 2015 mwaka,
ni cyo gihe umushumba Batenzi kuva Tanzania yaje,
na njo wakati mchungaji Batezi wa Tanzania akaja.
araza icyo giterane arakireba uko kimeze.
Alifika pale akaangalia ile mikutano jinsi ilivyo,
Nicyo gihe yatwakiriye muri Ukiamuka,
na ndiyo wakati alitupokea katika grupe hiyo ya Kiamuka, na sisi tukaingia ndani, na yeye akafungua sasa milango.
turinjira muri Ukiamuka, abarakinguye imiryango rero. Rya jambo Imana yavuze,
Lile neno ambalo Mungu alisema, Mungu akatimiza.
Imana iraryuzuza. Imana ishimwe cyane.
Bwana asifiwe.
Twinjira mu Batanzaniya,
Na tukaingia hata Tanzania, tukatoka Tanzania tukaenda Uganda,
tuvayo tuja muri Uganda, hanyuma tuvayo tuja muri Kongo hariya nyuma.
tukatoka pale tukaingia Kongo, na Mungu akatupatanisha sisi zote, na uamsho ukaingia.
Imana iradusabanisha, UBUBYUTSE buraba. Umva uburyo bw'ububyutse uko bigenda.
Nasikia jinsi uamsho unakuwaka.
Hari ibintu bihuza amoko adahuye.
Uamsho unakusanya mataifa na makabila ambayo hawako wamoja, unawaunganisha.
Uamsho unapatanisha wale ambao hawangepatana, wanapatana, wanapendana.
Ikindi wamusho ibamo,
Na kingine ambacho uamsho inatenda,
iyo amoko yahuye
na yale makabila yakiungana na wanasaidiana sana.
barafashanya cyane. Bafashanya mu buhe buryo?
Eske wanasaidiana kwa njia gani?
Twebwe Tanzania, Abatanzania iyo bazaga,
Sisi kama watu wa Tanzania wakija kwetu,
igiterane cya mbere cyabaye iwacu mu Rwanda
na mkutano wa kwanza ulifanyika pa Rwanda, na ulikuwa mkutano wa Pentecost,
n'uw'Abapentekote. Hanyuma babona abagore babo baje, bareba uburyo abagore b'Abapentekote uko bambaye.
na wakaona walikuja na wabibi zao. Wakati walipofika Rwanda, wakaona wale wamama wa Rwanda wa Pentecost jinsi wanavala.
Tubakuraho tujya muri Kongo hariya Baraka.
Tunakaenda pale Kongo Baraka.
Ngo bagere muri Baraka kandi bongera kureba uburyo ibitambara bimeze, uburyo abagore bifashe neza, uburyo abagore bambaye neza, nta maherene bafite, ibintu byose barambaye baritwiza, baravuga ngo iri ni iteraniro ry'Imana.
Walipowasili Baraka, wakaona wamama wamevaa vitambaa, wamevaa na manguo mzuri sana, wakaangalia jinsi wamevalio na jinsi watu wako, wakasema huyu mkutano wa Mungu.
Iyo twagiraga igiterane tugiye Tanzania,
Na wakati tunapoenda kwenye mikutano Tanzania, na tulikutana nao wamekwisha kuvaa vitambara.
basanze bose bamaze kwambara ibitambaro. Turabona ngo ikintu, turavuga ngo ni ukuri ni ububyutse.
Tukasema sasa hii inakuwa uamsho,
Kandi byateye n'abashumba bacu guhaguruka.
na hii ilibidi wachungaji wetu nao wasimame waingie ndani.
Igihe kimwe twagiye mu Rwanda turi kumwe n'abashumba hafi bageze kuri 300, tugiye muri Tanzania.
Kuna wakati tulisimama na wachungaji wetu walikuwa karibu hesabu ya 300, tukaenda Tanzania.
Urumva guhagurukana n'umushumba mukuru, représentant, agahita ahamagara abaregionale, ahamagara abashumba bose, ahamagara abakuru b'itorero n'abanyamasengesho. Twari twagize ngo none Abanyarwanda twateye Tanzania.
Munasikia kwamba representa wa Pentecost akisimama anaita wale wapasteri wote na wale wa regionale wote, hata na watu wakuu wa makanisa. Tunaenda sisi, tuliwaza kama Rwanda yote imeenda Tanzania,
Turasabana rero,
na tukaungana na watu wa Tanzania, na ni hivyo hivyo uamsho unavyotembea.
nuko ububyutse bugenda. Ibihugu twagezemo, twageze muri Kenya,
Tulitembea Kenya,
twabanye n'Abanyakenya
tulibakia pamoja na watu wa Kenya, tulibakia na watu wa Tanzania na Burundi na Uganda na Congo na Sudan.
na Tanzania n'u Burundi na Uganda na Congo na Sudani. Urumva ibyo byose ni ububyutse bwatumye twinjira.
Munasikia, hiyo ni uamsho ambayo ilitupatia huo muda wa kuingia katika hizo nchi.
Nahindukirira abashumba bakora bayoboye uwo murimo.
Mimi ninageukia wachungaji ambao wanaongoza kazi hii,
Ikintu cyane twasengera,
na kitu kikubwa ambacho tumeombea
kandi kugira ngo ububyutse Imana yavuze bigaragara,
na kusudi yale ile uamsho ambao Mungu amesema kusudi ionekane, na ni kuomba juu sana.
ni ugusengera hejuru cyane abashumba bacu bakuru,
Wakuu wetu, wachungaji wakubwa,
kugira ngo abashumba bacu babyinjiremo,
na kusudi wachungaji wetu wakubwa waingie ndani.
nuko babonye umushumba Batezi.
Ni kwa sababu wameona yule mchungaji wa Tanzania Batezi,
Amahirwe na yo yarahagarariye ukiyamuka yose.
na cha muhimu ni kwamba ni yeye alikuwa anasimamia Kiamuka nafasi zote.
Tugize amahirwe rero
Na tulipokuwa na bahati, wakati tunaweza kuwa na bahati na kuwa na mchungaji na yeye tunaenda pamoja,
tugatangirana n'umushumba, tugashorerana, tugatangirana na représentant wa hano,
na tukaanza na representa wa hapa,
na représentant w'u Rwanda yahita yumva nawe akinjira,
na mwingine anayekuwa na representa wa Rwanda akisikia naye ataweza kuingia, na wa Tanzania anaweza kaingia, na wa Kenya anaweza akaingia.
uwa Tanzania nawe yakwinjira, uwa Kenya nawe arinjira. Uwamusho igakunda ikagaragara.
Uamsho sasa inaweza kuonekana nafasi zote.
Nicyo gikorwa abantu binjiyemo n'abayobozi bacu biragenda neza cyane.
Hiyo ndiyo kazi ambayo kama wachungaji wetu wanaingia ndani na Kuendelea sana.
Umunsi umwe twageze muri Sudani,
Siku moja tulipowasili Sudani, wakati tulipofika,
tugeze muri Sudani, twahaye Abasudani ngo baririmbe,
tuliambia watu wa Sudani, watu wa Sudani eti waimbe, wakaleta wimbo,
babaha indirimbo yumvikana n'iyo muri Kongo.
Wakaimba wimbo ambayo inasikilika na ya Kongo, inafanana ya Kongo.
Abasudani ngo barangize, Abanyekongo nabo bakomeza.
Wale watu wa Sudan walipomaliza, watu wa Kongo nao wakaingia ndani.
Abasudani baririmbye ikivugo cyabo,
Watu wa Sudan wakaimba katika lugha yao,
ariko biragaruka biba indirimbo twumva iri muri iyo Kongo,
na ikabadilika sasa, tukaisikia inakuwa wimbo wa wokovu.
Barangije turahaguruka nk'Abanyarwanda,
Walipomaliza sisi nasi tukasimama Wanyarwanda
natwe turirimba mu gakiza,
na tukaimba nyimbo ya wokovu katika lugha ya Kinyarwanda,
indirimbo imwe kandi y'ababandi,
na ilikuwa ile ile ya wale walioimba.
Hanyuma Kenya na yo irahaguruka na wokovu yabo,
Na Kenya nao wakasimama na wimbo wa wokovu, Nao wakaendelea hivyo, Na Tanzania hivyo hivyo.
nabo ni uko byagenze. Tanzania nabo ni uko. Turashimira rwose abasekwa bigishije bigatuma UBUBYUTSE busa n'ubwinjira, ndetse n'aba bandi Imana yashizemo, ngira ngo na hariho bamwe bonyine batunze indirimbo bacu bino muri Afurika.
Tunashukuru Mungu sana kwa wasetwa ambao wamefundisha neno la Mungu huku kwetu, na hata wazee wetu wa zamani wamoja walitunga nyimbo, na walifunuliwa na Mungu wakaandika nyimbo, Na tunashukuru wale wazee wamefanya mema.
Walifunuliwa na Mungu, Twabashimira, barakoze cyane. Twabakubitira amashyi
Yesu, tuweze kupiga makofi.
Twari tuvuze uburyo ubwo nyine twaje kugira amahirwe tubona umuntu umubyeyi umwe wo muri Indonesia nawe arinjira,
Na tuliona mchungaji wa Indonesia naye akaingia, naye alikuwa mama,
ni umudamu, No muri Amerika bose barinjira.
Na watu wa Amerika nao wakaingia.
Corona yaje kuba
Na corona ilipokuja na ikasimamisha ile mambo yote.
ihagarika, Ubu ni ho dutangiye kandi kongera gusabana n'Abakongomani muri ubu buryo.
Na hivi ndio hii saa sasa, hii wakati ndio tunaanza wasiliana tena na kuungana eti tuendeleshe kazi.
Iki giterane kugira ngo nanjye kimenye,
Na hii mkutano kusudi na mimi niijue,
nuko twari muri Tanzania mu giterane,
la ni sababu tulikuwa Tanzania kwenye mkutano,
twari kumwe n'Abakongomani bavuye i Goma.
Tulikuwa na Wakongomani ambao walikuwa wametoka Goma.
Mama Bazungu, madamu wiwe,
Mama Bazungu, madamu wake,
ni we watubwiye, waturaritse kuri iki giterane,
ni yeye alitualika kwa mkutano huu,
ariko twahageze twishimye cyane.
Na tulipofika hapa tumeshukuru sana na tulifurahi.
Ubushize nabaye mu Cyagoma,
Na hapo mbele tulikuwa Goma,
twari turi kureba gusa,
Nilienda niangalie tu,
ariko ubu tumaze kuba ba membre.
Lakini sasa hivi tunakuwa wanamemba.
Mureke dushorere UBUBYUTSE turi kumwe
Na acheni sasa tusonge mbele katika uamsho.
Dushorere UBUBYUTSE twese tujana.
Tusonge mbele tukiendelesha uamsho.
Reka dusome ijambo ry'Imana, nakeneye ko tuganira
Na acha tusome neno la Mungu
mateka ya Dawidi.
Na habari za uamsho. Tutazungumza habari za Daudi.
Kugira ngo ivugabutumwa rigere uamsho igaragare,
Na kusudi uamsho uonekane,
nuko twaza tureba uko uamsho bwa mbere bwagiye bukorwa,
ni kwamba tuangalie jinsi uamsho wa zamani ulianza,
ndetse tukinjira n'ibyanditswe byera.
Na tunaangalia hata maandiko matakatifu.
Ubu rero twahamagawe,
Na hivi tumeitwa,
ndagira ngo tuvuge kuri uyu muhamagaro wa Dawidi.
Na tutaangalia kwa mwito wa Daudi.
Dusome hano Samweli wa mbere
Tutasoma kwa Samueli wa kwanza
16 umurongo wa 12.
16 na haya ya 12.
Nubwo Nuko aramutumira amujyana mu nzu. Yari umuhungu w'inzobe ufite uburanga kandi bw'igikundiro. Uwiteka aravuga ati: "Haguruka umusukeho amavuta, ni we uwo." Samweli aherako yenda ihembe ry'amavuta, ayamusukiraho imbere y'abakuru be. Uhereye ubwo umwuka w'Uwiteka akazaja aza kuri Dawudi cyane. Nuko Samweli arahaguruka asubira i Rama. Amen.
Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umutie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana akamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Amen.
Ndagira ngo mvuge kuri Dawudi amagambo ageze kuri atandatu ngira ngo cyangwa atatu, atandatu, atandatu.
Nitaongea maneno kama matatu kuhusu Daudi.
Amagambo yiwe
Maneno ya Daudi
aragenda ahura n'ibyacu dufite.
yanaambatana na haya mambo ambayo tunayo leo, na nikiwaza ni kama maneno sita.
Ni amagambo atandatu. Yari yahamagawe.
Yeye aliitwa.
Burya umuhamagaro ntabwo ari sigisi,
Mwito haiko kusema asema ni kitu ambacho cha fyee, na mwito ni kitu kigumu.
uri mu bibazo. Niba duhamagawe nk'abanyamasengesho,
Na ikiwa tunaitwa waombaji,
hari ibyo tuzahura na byo, bimwe byiza,
kuna vitu ambavyo tutakutana navyo, vimoja vitakuwa vizuri na vingine vitakuwa vibaya,
ibindi bibi, ariko Uwiteka aba ari kumwe natwe.
lakini Mungu atakuwa pamoja nasi.
Dawudi rero ahamagawe,
Na Daudi alipoitwa
yahuye n'ingorane
na amekutana na shida, na shida za baba yake mkwe,
za sebukwe, yarakizwe cyane.
na yeye aliwindwa kabisa.
Iyo umaze kuja mu murimo
Na wakati unapoingia katika huduma
cyangwa iyo umaze kwitwa naka,
na ukiwa umeitwa hata jina, shetani hawezi lala usingizi.
Satani ntabwo aryama. Burya bavuga izina batangira kubivuga mu rusengero,
Na wakati wanapoanza kueleza jina lako kanisani,
iriya ni itsinda ry'abanyamasengesho,
wakati wanaposema kwamba ni grupu ya waombaji ile,
hanyuma Satani na yo igahita ikurikira,
Satani naye anafuata kabisa na ingia, na yeye hawezi kunyamaza.
ntabwo aceceka. Wiswe izina, Satani arakurikira rya zina.
Umeitwa jina na shetani atafuata lile jina.
Mu gihe twebwe twambaye umubiri, natwe nk'igihe nashatse kubihuza n'ibyo yahuye na byo.
Na wakati tunapokuwa na mwili huu, nimetaka kuviambatanisha na haya mambo ambayo amekutana na yo.
Igihe cyiza ni igihe uba ufite amamodoka, ni igihe uba ufite inzu, ni igihe uba warabyaye, mbese ni igihe ucuruza. Burya uba uri mu mwanya mwiza w'ubuzima.
Wakati wa mwanadamu anapojisikia kwamba amekuwa na furaha, ni wakati ulizao, unakuwa na magari, unakuwa na nyumba nzuri, maana yake uko mtu ambao umestawi vyema.
Igihe ufite icyubahiro.
Na wakati unapokuwa na heshima,
Icyo gihe rero mu buryo twebwe twambaye umubiri tubona bihagije, tubona bihagije,
na wakati huo, wakati sisi tumevaa huu mwili, hilo inaonekana kwamba inatosha, lakini sivyo.
ariko si byo. Mu murimo w'Imana, niba nakiriwe mu muhamagaro,
Kwa huduma ya Mungu, ikiwa mimi nimekaribishwa kwenye mwito na Mungu,
mbereye gukora mu buryo negera Imana kuruta.
ninapaswa kutumika kama vile nikisogelea Mungu sana na katika mwito wangu.
Intambara yahuye na zo rero,
Yeye Daudi, vita ambavyo amepigwa,
Ni igihe yahizwe cyane na sebukwe nyine,
Ni wakati alipokuwa akiwindwa na Sauli, na yeye alikuwa akikimbia.
agerageza ahunga. Noneho natwe muri iki gihe,
Na sisi wakati huu tunao,
niba za ntambara zihari,
ikiwa tunapigwa vita,
twavuze yuko mu mibereho yawe nuko wabyaye, nuko ufite ibintu, nuko bigenda neza, nuko ibintu bimeze neza, uravuga ngo ni amen.
Tumesema ya kwamba wakati mtu anaona kwamba ni amani, ni salama, ni wakati unapokuwa na utajiri na watoto, umeishi vizuri tu.
Bya bigeragezo byiwe yahuye na byo rero,
Sasa yale majaribu aliyokutana na yo,
twebwe ibigeragezo byacu by'uyu munsi wa none
na sisi majaribu ambayo tunakutana na yo kwa leo ni wakati hauna mtoto haukuzaa, ni wakati ulipofiwa na mtoto,
ni uko uba utarabyaye, ni uko wapfushije, ni igihe warwaye,
ni wakati unapokuwa mgonjwa,
ni igihe usigaye ubura n'umwenda wo kwambara.
ni wakati unapokuwa na umaskini, hauna tango ya kuvaa.
Icyo gihe ugenda kwegera Imana ati: "Mana, bana nanje ntimubigerageze."
Ndiyo wakati mtu anapaswa kusogelea Mungu na kumuomba eti Mungu unikinge katika majaribu haya.
Ariko kugira ngo ugire ubucuti n'Imana,
Lakini kusudi uwe rafiki wa Mungu, wakati unapokuwa umestawi vema, sogelea Mungu tu.
mu gihe umerewe neza, egera Imana. Igihe umerewe nabi,
Na wakati unaona
egera Imana.
ukaribia Mungu,
Mu gihe icyo ari cyo cyose mu buzima bwawe.
na wakati unaofaa na usiofaa, sogelea Mungu tu.
Hano turagerageza kuvuga ku kuneshwa kwa Dawidi.
Na hapa tunasema jinsi Daudi alishindwa,
Hagize uwadusomera mu Byahishuwe.
na mtu atusomee katika Ufunuo,
Kinyarwanda.
Soma tu.
katika kitabu cha Ufunuo, na wa Kiswahili anaweza kutusomea
Ibice 2 umurongo wa 17.
Reka dusome mu izina rya Yesu,
kangahe?
2 umurongo wa 17.
ibice 2 umurongo wa 17 Ibyahishuwe.
Sura 2:27 na Ufunuo
Ibice 2 umurongo wa 17 avuga ngo ufite ugutwi,
17.
17.
ibice bibiri,
Umurongo wa 17.
ibice bibiri byahishuriwe Yohana umurongo wa 17.
Aha.
Mufate mikorofone.
Soma nta kibazo, bari hafi yawe. Gira ihute ihute.
Dusome mu izina rya Yesu. Ibyahishuriwe Yohani ibice 2 umurongo wa 17 aravuze ngo ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero.
Aha.
Unesha nzamuha kuri manu yahishwe, kuri manu yahishwe,
Unesha nzamuha impano yahishwe, icyo ni kimwe.
Muhe n'ibuye ryera ryanditsweho izina rishya ritazwi n'umuntu wese
Muhe n'ibuye ryera ryanditsweho izina risha, rya kabiri, iryo zina ritazwi n'umuntu wese keretse wa wundi urihawe.
keretse urihabwa. Amen.
Yeye aliye na sikio na alisikilize neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Amen.
Amen. Navuze uburyo bwo guhamagara.
Na nimesema jinsi ya mwito,
Burya umuntu wese twarahamagara.
na inaonekana sisi zote tumeitwa,
Ntitukaze ufata umuhamagaro wawe
na usikamate mwito wako na umpatie pastori eti ni yeye aliyeitwa.
uwe pasitori ngo ni we wahamagara. Burya twese turi abakirisitu.
Sisi zote tu wa Kristo,
Ikindi cya kabiri, turi abanyamasengesho twese.
na tena sisi zote tuko waombaji,
Ikindi cya gatatu, turi abakozi b'Imana.
na tena neno la tatu, sisi ni watumishi wa Mungu.
Dore aho ubereye umukozi w'Imana ni hariya ucururiza.
Pale kwenye uko mtumishi wa Mungu na pale kwenye unachuruza,
Hariya ucururiza ni uburyo wakira ba bantu.
ni pale unapokuwa na biashara, ni pale unapokea watu, na ni pale unaweza kutangaza hata Injili.
Harya ni ho uvugira ubutumwa bwawe. Harya Imana igusanze uri urakora ubutumwa bukomeye cyane.
Ni pale ndipo Mungu anaweza kukutana pale, kwa sababu unatangaza Injili ya mzuri sana kwa biashara yako.
Muri biro, aho uri muri biro,
Wanatumika.
Umushoferi ni umukozi w'Imana.
Hata dereva naye ni mtumishi wa Mungu, na hakuna mtu ambaye si mtumishi wa Mungu.
Burya nta muntu utari umukozi w'Imana. Hanyuma iyo ukoze neza rero, Imana
Wakati unapotenda vema,
ni ibingibi Imana yavuze izahemba abantu.
na ni haya ambayo mtu atalipa.
Aravuga ngo uzanesha nzamuha kuri ya manu yahishwe,
Anasema atakayeshinda nitampa manu iliyofichwa,
ngo muhe n'ibuye ryera
nitampa tena jiwe leupe
ryanditsweho izina rye rishya.
limeandikwa hapo jina mpya.
Burya nigera mu ijuru sinzongera kwitwa Sematama,
Na wakati nitakapofika mbinguni sitaitwa Sematama tena,
nzahabwa irindi zina rishya.
mimi nitaitwa, nitapewa jina jipya,
Iryo zina rishya rero niryo mparanira,
na hilo jina jipya ndilo ninalotafuta,
niryo nshaka kugira ngo ndebe uburyo
na ndilo niko natafuta kusudi nilipewe.
nzahabwa izina rishya.
Nitapewa jina jipya.
Sifa kwa Mungu.
Amen, amen.
Dawudi rero ni ho tuvuga ngo uburyo bwo gukora yagiye akora afite no kunesha.
Daudi wakati alipokuwa akitumika alikuwa akishinda.
Iwe yari afite kunesha,
Wakati alipokuwa akitumika alikuwa anashinda.
afite ategereje rya zina rishya,
Yeye alikuwa akingojea lile jina jipya atakalopewa.
ategereje umunsi natwe tuzazamuka.
Na anangoja sisi nasi tutakapopanda huko mbinguni.
Hari ahantu ahishwe,
Kuna nafasi ambao majina imewekwa
aradutegereje natwe.
na sisi tunangojelewa pale,
Hanyuma umuntu azoza yitwa izina rye atambuka.
na kila mtu ataitwa jina lake na yeye anapita tu.
Sifa kwa Mungu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen, amen.
Duharanire rero kuzanesha.
Tufukuzie kabisa kushinda.
Twasubira ka kabiri, Dawudi yari nde?
Acha tuangalie neno la pili.
Dawudi yari umwana wa Yese w'i Betelehemu y'i Buyuda.
Daudi alikuwa mtoto wa Yesu wa Bethlehemu ya Wayahudi.
Yari yarahamagawe n'Imana,
Yeye alikuwa ameitwa na Mungu,
kandi Imana imutoza kumenya umurimo wayo.
na Mungu akamzoesha kujua kazi yake.
Icyo kwifuriza wowe waje rero,
Na ni mimi ninachohitaji kwako wewe umekuja,
usabe Imana idutoze kumenya umurimo,
uombe Mungu akufundishe ili upende kazi yake,
tuze dukora umurimo w'Imana dutegereje ko tuzahembwa.
na tutumike kazi ya Mungu tukingojea malipo.
Uko Dawudi yari asa,
Na jinsi Daudi alikuwa mafanano,
nashatse kugira ngo mvuge ubuzima bwiwe.
nilipenda niseme maisha yake.
Ngo yari umuhungu w'inzobe, niko Bibiliya yavuze.
Na alikuwa kijana mwekundu
Yagiraga uburanga bwiza cyane,
na alikuwa na sura nzuri sana,
yagiraga igikundiro ku bantu.
na tena alikuwa akipendwa na watu,
Nicyo gituma nkwifuriza nawe,
na ndiyo maana na nihitaji kwako.
burya uri muri Kristo utaba mubi,
Mtu ambaye amekuwa ndani ya Kristo, yeye hakuwa na sura mbaya.
nubwo waba wirabura cyane,
Ingawa unaweza kuwa mtu mweusi sana,
ariko Kristo akureba neza cyane.
lakini Ukristo wako atakuangalia uko mzuri sana.
Kristo ntareba umubiri,
Na Kristo haangalie mwili, yeye anaangalia ndani ya moyo.
areba mu mutima. Sifa kwa Mungu.
Bwana asifiwe.
Kristo areba mu mutima.
Kristo anaangalia moyo.
Ubwo twaje rero dutegereje gukora neza, Kristo aturebe iburanga bwacu.
Na wakati tulipowasili hapa, tumekuwa hapa tunakusanyika, acha Kristo aangalie ndani ya mioyo yetu jinsi tunafanana.
Dawudi yaracurangaga.
Daudi alikuwa mtu mpiga gitaa,
Twanejejwe n'izi ndirimbo n'izi ngoma za
na tulifurahishwa na ngoma na gitari hapa.
yewe, nanezerewe cyane, nabuze uko mbyita.
Mimi nimefurahi sana sana, na nimekosa jinsi ninaweza kufananisha.
Abandi aho bageze,
Wengine kwenyewe wanafikiria
mwebwe muracyubatse mu gipentekote nyacyo.
nyinyi mngali mnajenga katika kipentekoste cha zamani.
Za ngoma nizo mugifite.
Hizi ngoma zenyewe mnapiga ni zile za zamani.
Uyu murisho nawuherutse i Kabere.
Hii mtu wa ngoma mimi niliwataka Kabera.
Uyu murisho niko bari barakubitaga ukagira ngo none n'Imana yateye.
Hizi ngoma na hii mapigo ya ngoma niliachaka
Imana ibahe umugisha abacuranzi, abakozi b'Imana, abantu bazi gukora gutya, Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki watu wa chai. Nyinyi mnajua kutumika hivi kama vile vya zamani.
Ngo kandi yari umurwanyi.
Yeye alikuwa mpiganaji,
Mureke natwe turi abasirikare ba Kristo.
na sisi mwache tuwe waaskari wa Kristo.
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Turahaguruka turarwana,
Na tusimame tupigane, tupigane, tuko katika vita,
turwane, turi mu ntambara. Nicyo gituma buri mwanya amasengesho baduhagurutsa,
na ndio maana watu waombaji wanatusimamisha.
nubwo wabona batihaguruka utera intambwe.
Ikiwa hata huna nguvu wanakusimamisha, unasimama tu.
Ukibuka twebwe dusengeshaga turi kugenda
Ndio maana tunaombana tukitembea tembea, na saa 3 tuko tunaomba tu.
amasaha 3 turi gusenga. Rimwe twageze Tanzania,
Tulifika Tanzania
twaje twese uko tungana nyine,
na tulikuwa wengi, ninawaambia hesabu ya gesi tulileta, na zile nchi zote zilikuwa pale,
biriya bihugu byose byaje ngo dusenge dutangire kugenda.
na tulikuwa tukiomba tukitembea tembea,
Aradusengesha tugasohoka muri uyu muryango tugahita tugasaka
walituongoza, tulikuwa tukiomba, tunatokea hapa, tunatoka kwa ile mlango na hii mlango.
nta minota 30 twebwe Abanyarwanda tuba twicaye.
Dakika 30 sisi watu wa Rwanda tunashindwa, tunaanza ikazi.
Ngo tujya kubwira ngo tuguhindukira, Abakongomani baje baba baricaye.
No, wakati ulipogeuka tukaona Wakongomani nao wameshindwa, wamekaa.
Uganda nikayo yabaye nk'iyihangana bukeya, ibi bicaye.
Uganda ndio walijikanda kidogo, lakini nao wakashindwa.
Ariko Tanzania amasaha 3 barayuzuza, baravuga ngo
Lakini Tanzania saa 3 wakaeneza, wako wanaomba, wanazunguka zunguka.
mureke dukore ubu, turi abarwanyi,
Mwache tutumike, tuko waaskari wa Kristo, tuko waaskari wa Kristo.
turi abarwanyi ba Kirisitu. Haleluya!
Bwana asifiwe.
Imana nishimwe yuko twongerera uburyo bwo kurwana na Satani.
Bwana asifiwe kwa sababu anatuongezea hekima na nguvu za kupigana.
Ikindi cya kabiri, Dawudi yari umunyabwenge bwinshi.
Na neno la pili, Daudi alikuwa mtu wa hekima, hekima,
Kugira ngo dukore uyu murimo,
kusudi tujue hii kazi,
abe n'umuhanuzi.
hata unabii,
Umuhanuzi abereye gusaba Imana ikamuha ubwenge.
hata unabii. Nabii anastahili kuomba Mungu kusudi ampe moyo wa hekima.
Hari igihe cyo guhanura,
Kuna wakati wa kutoa unabii,
ugahanura ubuhanuzi bwawe bugatuma n'itorero rigira ikibazo.
kuna wakati unaweza kuleta unabii wako na unaingiza ndani ya kanisa na kanisa linakutana na shida.
Nibyo, ni ngombwa ko tubereye kuba dufite ikintu cyitwa ubwenge.
Na ndio maana unabii wetu na kuwa nabii tuwe na hekima.
Nanone umunyamasengesho
Na kuwa mtu wa maombi
nawe abereye gushaka ikintu cyitwa ubwenge.
na mtu muombaji naye anastahili kuwa na hekima na akili.
Erega umunyamasengesho ntagera mu modoka ngo atangire kuvugavuga ibintu.
Na mtu wa maombi hawezi kuingia kwenye gari na kuanza kusema maneno maneno mengi mengi.
Umunyamasengesho ntabwo agera mu nzira ngo arye igisheke.
Na mtu wa maombi hata kula njiani anaogopa.
Kugira umunyamasengesho ntagera mu muhanda ngo karage umuneke, batotore umuneke.
Mtu wa maombi hawezi kufika kwenye barabara na kuanza kula ndizi, hawezi.
Tubereye kwifata.
Na tunastahili kujichunga na kujiheshimu.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya.
Imana ishimwe, Imana ishimwe cyane.
Umunyamasengesho rero iyo tugeze mu kindi gihugu
Waombaji tunapowasili katika nchi zingine, na hatustahili kuwa na fujo na makelele,
ntabwo ari ngombwa gusakuza, ni ukurinda kuvuga kw'aba bandi mu gihugu.
ni kungojea. Unaangalia jinsi wale wanasema na wanajikamata.
Umunyamasengesho w'ubwenge
Na muombaji wa akili
ntabwo aja kwarura wenyine mbere ataraza abandi.
yeye hawezi kwenda kupakua chakula na watu wapaa hawajapakua,
Bagushyize ku meza ngo warure,
na wanawatia kwenye meza eti mkamate chakula.
ubereye kubanza kureba nyiri urugo,
Inastahili uangalie kwanza mwenyeji.
banza ugende warure turebe,
Unamwambia wende kwanza wewe ujipakate,
ureba uko abandi bari gukora nawe ukaba
na unaangalia jinsi wanatembea na wewe unatembea kama wao.
Ndabingingira kugira ngo dusabe ubwenge.
Na ninawasihi sana tutafute akili na hekima.
Impano yari afite hafi eshatu.
Acha tuangalie karama ambazo vipawa alikuwa nazo.
Izo yari afite ikintu cyitwa kwizera.
Yeye kitu cha kwanza alikuwa na imani,
Niba tuje hano tukazana ibyifuzo,
na ikiwa tumekuwa hapa tunaleta mahitaji yetu,
tuzane bya byifuzo ariko tubitange dufite kwizera.
Na tulete mahitaji yetu tuyalete mbele ya waombaji, lakini tuwe na imani, na imani yetu iende mbali,
Kwizera kwacu gutumbire, kwizera kwacu gutumbire kurenge cyane.
na imani yetu iangalie huyu Yesu na kwenye majibu itatokea.
Ikindi yari afite kwiringira Imana.
Na neno la pili alikuwa na tumaini Mungu,
Icya gatatu yari afite urukundo.
na neno la tatu alikuwa na upendo.
Mureke dukundane,
Na mwache tupendane, Tuwe na upendo.
dukundane. Mnakubali?
Murabyemeye?
Mnakubali tupendane?
Mwemeye kuko dukundana?
Mnakubali tupendane?
Murabyemeye ko dukundana?
Kuanza kwaya ipendane na kwaya ingine.
Abaririmbyi bakundana n'abandi baririmbyi.
Unaona kwaya
Uko bimeze,
wanakuwa na shida zaidi.
Abaririmbyi bagira ibibazo.
Kwaya moja ikiimba vizuri,
Iyo amatsinda y'amakorali ari aho, iyo bamwe baririmbye neza,
sasa pale Wakristo wanasema Bwana asifiwe, wanawapigia mikono.
Abakristo babumye bakabakomera amashyi,
Ya yindi yindi iragarwa.
Ile grupe ingine na yo itakuwa na wivu.
Si munaona?
Atese ntimubonye?
Kama wanafika kule wanaanza kuhusu ni nani mwenye na juu ya nini ile wimbo yetu haikuenda vizuri, ni wewe. Wanaanza kutenda.
Mu gihe bavuye aho ngaho bagera hanze bagasubiranamo, bakavuga bati uwabujije indirimbo yacu uburyo watumye itagenda neza ni runaka.
Ariko tugira urukundo,
Lakini acha tuwe na upendo,
dukundane, dukunda abashumba bacu,
Tupendane, tupende wachungaji wetu, Tupende wazee wa kanisa,
dukunda abakuru b'itorero, dukunda abadiyakoni,
Tupende washemasi, na tupende waimbaji.
dukunda abaririmbyi. Ikorari niririmba twese tuyifate
Waimbaji wakiimba sisi zote tufurahi.
titubwire ngo niriya dukunda, iriya ntituyikunda.
Tusipende hawa tuchukie wale.
Ibyo bintu rero Dawidi yarabigira.
Hayo mambo Daudi alikuwa na yo.
Intambara Dawudi yahuye na zo,
Vita ambavyo amekumbana navyo,
Dawudi yararwanye,
Daudi alipigana.
yakubiswe na sebukwe.
Yeye alikuwa akishambuliwa na baba yake mkuu.
Hari intambara zigeze kuri eshatu.
Kuna karibu vita sawa tatu.
Dawudi yarwanye n'intare,
Daudi alipigana na simba.
Dawudi yarwanye n'idubu,
Daudi alipigana na dubu.
Dawudi yarwanye na Goliyati.
Daudi alipigana na Goliathi.
Aho rero ni ho yagaragaye mu bintu bikomeye cyane.
Hapo ndipo alipoonekana kwa mambo makubwa makubwa sana.
Amaze kunesha, ntitwinjira muri histoire.
Wakati aliposhinda vita hivyo, wakati alishinda Goliathi,
Amaze kunesha Goliyati, hanyuma atashe rero, ababyeyi bagira amagambo bataza bahisha,
wakati aliporudi nyumbani, wamama kuna jinsi wanakuwa hawafichake mambo, wao wakaanza cheza, wakaanza cheza kwa ajili ya Daudi, wanacheza.
batangiye kumubyinira, batangiye kumubyinira, baratamba ati Dawudi yishe.
Wanasema Daudi ameua maelfu.
Hanyuma ngo bumve Sawuli ngo yumve ayo makuru,
Baba yake Sauli aliposikia habari hizo akasema sasa nitamuwinda ataona.
ati ndamuhiga nambona. Mureke mu murimo w'Imana dukundane.
Mwache katika huduma ya Mungu tupendane.
Mu gusoza kwanje
Na kwa kutaka kumaliza,
ndagira ngo mvuge irindi jambo rimwe nari nasize mu buryo bwo gushima.
acha niseme neno ambalo nilikuwa nimebaki kwa kushukuru.
Ndashima Imana kandi ntanga pole.
Ninashukuru Mungu na ninatoa pole.
Ndatanga pole mu hano mu itorero, ndatanga pole mu gihugu, hano muri aka gace k'iwanyu Bukavu, Imana yarabarinze.
Na nitatoa pole kwa njia ya kanisa, nitatoa pole kwa njia ya nchi yetu.
Kwani Mungu amewalinda vita.
Imana yarabarinze.
Mungu amewalinda.
Dore ikintu tugiye gukora rero,
Sasa kuna kitu ambacho tutafanya.
ikintu tugiye gukora muri uyu mwanya,
Kitu ambacho tutakifanya kwa saa hii,
tugiye kuyiha icyubahiro gusa.
sisi tutatoa sifa na heshima kwa Mungu.
Turayiha icyubahiro mu minota igeze kuri 5.
Na tutatoa shukrani kwa Mungu kama dakika 5.
Naha ndangirije kuvuga, naha ndangirije kuvuga.
Na ni hapa ninapomaliza.
Ndagira ngo uhaguruke, uhaguruke twese,
Ninahitaji tusimame, na tusimame sisi zote, na utembee.
dutere intambwe, tuvuge ngo warakoze Mana.
Tuseme kwamba ulifanya vema Mungu.
Amusikie vizuri.
Utasema asante Mungu.
Asante, warakoze Mana.
Asante Mungu, asante Mungu.
Utekereze iriya ntambara y'abantu.
Ukumbuke ile vita ambayo iliyopita.
Jewe nsura hariya muri Baraka,
Mimi nilipoenda kuangalia watu wa Baraka,
intambara irangiye hariya,
wakati vita ilikuwa imemalizika, mimi niliita mtumishi Safari.
nahamagaye umushumba Safari, inshuti yanjye cyane, bombi na Ndabona.
Alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa
Ndabahamagara nti byagenze bate ko bintu bikomeye?
na nikawauliza eti mambo yamekuwaje? Mambo ni magumu.
Twarimo kumva twari tuzi ko kuri radiyo ibinyamakuru bivuga, twagize ngo none nta mukongomani wese.
Kwa kusikia maredio, kwa mitandao tulikuwa tunawaza kwamba hakuna mtu amewasili, amekuwa tena.
Arambwira ngo Imana yakoze umurimo,
Akaniambia sema Mungu ametenda makuu.
Imana yaduhagazeho.
Sema Mungu ametulinda.
Ati aha hano iwacu mu itorero ryacu
Alisema kwamba kwa kanisa letu hakuna mtu aliyekufa.
nta muntu twapfushije. Ati nkaba ba bandi nyine
Labda wale tu wale wa nje, wale wanaojifananisha namna isivyokuwa sawa.
ba bandi bigira ibindi bakigira ibindi. Namwe rero ndabona ko Imana yabarinze.
Na nyinyi ninaona kwamba Mungu amewalinda.
Twahagurutse twese se,
Na tumesimama wote.
twahagurutse twese, duhaguruke, duhaguruke, dusimame.
Tumesimama sote. Tusimame, tuabudu.
Tugiye kubwira Imana ngo warakoze Mana, warakoze Mana, wagize neza cyane, imirimo yose wakoze ntitwayirondora, imirimo wakoze ukaturinda muri ya ntambara, intambara igatambuka, nubwo hakiri ibindi, ariko n'ibindi turacyari ku isi,
Tutasema asante Mungu. Tuseme asante Mungu kwa sababu umetenda makuu. Kazi ulizozifanya hatuwezi kuhesabu. Kazi ulizozifanya, umetulinda kwa vita na vita ikapita, ingawa vita ingali, tungali duniani, tungali hapa duniani, lakini Baba wetu wa mbinguni yeye anajua kuchunga, anajua kutuchunga na kutuficha.
turacyari ku isi. Ariko Data wo mu ijuru uzi kubika, izi kubika, ikamenya uko twihisha. Ngo Satani agucira icyanzu, Uwiteka akagucira akanzu.
Shetani yeye anatuchimbia mashimo, lakini Mungu anatuchunga.
Iyo Mana tuyizamurire icyubahiro.
Tuinulie mikono.
Mu gushima kwacu,
Na kwa kushukuru kwetu,
bampere mushumba hano, tugende dushima aho utera intambwe gusa bukeya bukeya, ubwira Imana ngo warakoze.
acha niombe kwa wachungaji, wakati tunapoomba tukisema asante, mtu awe anapiga hatua ndogo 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 akitembea.
Ni iryo jambo gusa ngo warakoze.
Na tukisema asante asante, jinsi ulivyotulinda, ulivyotulinda.
Niturangiza tuyikubitire mu mashyi menshi. Twebwe iwacu mu Rwanda
Sisi kwetu Rwanda
turatubwira Imana ngo Mana warakoze,
tunasema Mungu asante,
tukavuga ngo ibyo wakoze
na tunapiga mikono yale uliyoyafanya.
ukora ni ishimwe, niyo
Tunasema ni yale uliyofanya na ni hayo utafanya.
ni wakupigiwa makofi, ni wakupigiwa makofi.
Tunasema ni hayo, na tunapiga makofi. Nuwo gukubitirwa gukomerwa amashyi,
Tuzamure ibiganza rero,
na tuinue mikono yetu.
mpatie mikono mchungaji.
Amen. Tuinue mikono juu.
Asante sana.
Asante Yesu. Imba kwa nguvu, kwa furaha, kwa kile ambacho Bwana amefanya kwetu. Hata sasa tungali wazima. Oh, asante Yesu.
Asante.
Tupige basi kwanza makofi. Sema tu asante Yesu. Tupige tu makofi. Gonga tu makofi. Sema asante Bwana. Haleluya. Oh, tunashukuru.
Data wa twese uri mu ijuru. Katika jina la Yesu Kristo.
Warakoze Imana wagize, uri Imana ikomeye, uri Imana izi kutubika, uri Imana izi kuduhisha, uri Imana yo gushimwa, uri uwo gushimwa iteka, uri uwo kurengwa mu mahanga, nta wundi twashimira, nta wundi guhabwa icyubahiro.
Asante Yesu, asante. Maana umetenda tena. Wewe ndiwe Mungu wetu. Tunaona mkono wako, tunaona faraja yako, tunaona jinsi ulivyokuwa Oh, haleluya. Wewe ndiwe Mungu wetu. Wewe ndiwe Yesu.
Mana, uri uwo gushimwa, uri Imana nziza, uri Imana ishobora byose, uri Imana iri hafi yacu, uri Imana itunezeza.
Wewe ndiwe Mungu wewe ndiwe Mungu katika jina la Yesu. Oh,
Oh, haleluya!
Tunakushukuru leo.
Turaho Mana, turakukeneye
Wenyewe Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
watuneshereje byari bikomeye, byari bigoye, waraturinze, waradufashije, uri Imana igira neza, uri Imana idukunda, uri Imana ituzi.
Oh, haleluya.
Tuguhaye amashyi n'impundu, tunakupigia mikono katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante asante Bwana. Shangilia kwa Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia kwa makofi.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Tuseme nini kanisa? Asante.